Walichokifanya tarehe 8, walichokifanya tarehe 24, sijui wakasusia press conference, wakasusia sijui kikao cha mechi. Ningewaona watu wa maana kama wangesusa kuja. Sio unasusia kikao cha posa alafu kwenye ndoa unaenda. Yaani bora ukatae posa, unakuja kwenye kikao cha ndoa huna maandalizi na Yanga. Sijui waliwaza nini hawa watu. Alafu maneno mengi. Oh, huu kimya una kitu. Huu kimya huu. Kumbe maskini ya Mungu wanadaiana bonus huko. Wakusema hayupo. Kimya wanadaiana bonus kimya kimya. Ukimya uoga. Maana jana Ngai tunaenda uwanjani saa 9 ile kaingia zake live. Piga zake safi, piga zake vyombo pale. Ambia njooni. Ambia njooni. Niko live tu. Huyu Singida tusipokuwa imara wana Yanga anaweza kutugea, zimeshaanza kufanyika. Sisi bwana hatuna shida na hizo hat-trick hizo. Sisi tuna shida kama hivi. Wamekuja uwanjani, tumewaweka, tumekunywa supu. Basi. Yaani sisi hatuna shida sijui hat-trick wala kama hivi tu. Wamejichanganya, wamekuja, Pacome kawakimbiza, tumekunywa supu. Hivi mmeona asubuhi nimemgia Pacome milioni 2, mmeona nyie? 2 millions. Ha? Huyu anatia ya kweli. Wewe unanichukuliaje mimi? Njoo hapa. Hii hela niliyomgia Pacome asubuhi, njoo hapa. Wewe njoo usiuamini. Unaelewa? Au Kifaransa uelewi? Kweli eh? 2 million. Pacome bwana tuliwekeana ahadi mimi na yeye. Nafikiri ilikuwa ni Mbeya eh? Mbeya Lwatani eh? Tuliwekeana ahadi mimi na yeye. Nikamwambia Pacome kwenye Kariakoo Derby. Sababu na mimi naye napenda purukushani. Walivyokuwa wanamjaza yule mtoto kule, nikasema hapana, sisi tuna mtu wetu hapa. Nikamwambia sikiliza ndugu yangu, kwenye hii mechi una kazi hizi mbili za kufanya. Kwanza una kazi ya kuamua hatima ya MVP wa ligi msimu huu. Ipo ndani ya himaya yako. La pili, kuna kama kaubishani bishani hivi. Eti wewe sijui na nani? Kwa hiyo nikamwambia Pacome, kwenye hii mechi ukiweka assist na kugea milioni 1. Ukifunga goli na kugea milioni 1. Kwa hiyo Pacome angefunga goli 3 jana na assist 2, maana yake ningempa leo milioni 5. Lakini ameishia kwenye assist 1 na goli 1. Maana yake amepata milioni yake 2. Sasa bahati mbaya asubuhi tu nimeamka baada ya kumtumia Pacome na kupost, mimi naye goalkeeper Djigui Diarra akaniambia, we kijana na mimi kibunda changu. Kaomba naye kibunda. Sawa kuwa alhamdulillah pesa ipo hapa, Diarra na yeye mtashuhudia mwamala wake. Tamtia naye mwamala. Diarra amekwenda mechi 3 za Kariakoo Derby na clean sheet. Alafu kuna watu wanafananisha kifo na usingizi. Mtu anashupaza shingo. Si ndio maana kama mmetuangalia msimu huu tumeacha majibu patikane kwenye pitch. Tumeacha macho yaone, tusibishane bishane sana. Tumeacha macho, wewe macho yaone. Wewe ukibishana ukweli ni wewe na dhambi zako na Mungu wako. Ukiambiwa nani MVP wa ligi, tumeacha wenye macho waone. Unajua ligi maana ya MVP, kuna mtu mmoja wa Kongo alisema ni mchezaji mwenye hela nyingi, si nani yule? MVP ni most valuable player. Kwa tafsiri sahihi na rahisi, yani icon ya ligi yenu, yani mpira wenu icon, mnaweza kumchukua. Si mmesoma shule nyie? Ya kijaga ile mitihani ya shule kushindana, tulikuwa tuendaji wote pale. Nakumbuka nyie? Mwalimu alikuwa anaingia darasani anachagua Ali Shabani Kamwe njoo, Nyinyi wengine hamjui naenda kufanya, kumbe naenda kushindania shule. Nyinyi pia mlikuwa mnaitwa? Au na wenyewe mlikuwa mnasubiri tu mahafali ya shule? Mashindano yale ya shule kushindana, tulikuwa hatuendi wote. Anachukuliwa mtu mmoja au wawili wanakwenda kuwakilisha shule. Kwa hiyo unaposikia MVP wa ligi, maana yake tunaweza kuiangalia ligi ya South Africa, tunaweza kuiangalia ligi ya Misri, ligi ya Morocco, na sisi Tanzania tukasema kiwango chetu cha mpira cha ubora ni hiki, kwa maana huu ndio MVP. Yaani mtu akigoogle who is the MVP of Tanzania Premier League, anatakiwa amuone Pacome, sio aone penati mfululu, sio mtu aone manini mafriki kitu. No. Mtu anatakiwa aone, hata akiingia YouTube, bwana Pacome, akiandika Pacome Zouzoua, anaona kifua mbio, kachukuliwa mtu kapinduliwa, imewekwa hapa, imekevu kamba. Sio mtu anaangalia who is the MVP of Tanzania Premier League, cha kwanza analetewa pale free kick au penalty. Jamani. Hiyo ndio tofauti jamani ya MVP na MPG. MVP ni Pacome kwa maana ya most valuable player, alafu kuna MPG, most penalties goals. Wampe cheo chake huyo mtu, apewe tuzo yake MPG wa ligi mapema kabla hajarudi kwao, wampe tuzo yake. Lakini ikija kwenye MVP, jamani, si mmeona? Nyinyi wenyewe mmeona.